Hello everybody, shalom, shalom, shalom. Nina furaha sana kurudi tena kwenye skrini yako baada ya kipindi kifupi fulani hivi cha kuwa mbali na nyie. Majukumu sometimes yanakuwa yanaingiliana, lakini kwa neema Mwenyezi Mungu leo tena timu nzima ya Neno la Matumaini tumerudi na ujumbe mzuri na mzito kutoka kwa Mungu. Ni matumaini yangu basi watoto wa Mungu mpo salama, Mungu anawalinda, Mungu anawatunza na Mungu anawapigania, kwani ni maombi yangu wote ambao mnafuatilia kipindi chetu cha Neno la Matumaini na Faraja kutiwa moyo, kujengwa na kuimarishwa kwa kutumia neno la Mungu, kwa kuwa ni marufuku mtoto yoyote wa Mungu kukata tamaa. Kukata tamaa kwenye ufalme wa Mungu sio jambo ambalo tunalipa kipaumbele kihivyo. Tunatakiwa tuwe majasiri, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele na kusimama imara kama askari hodari wa Yesu Kristo. Jina langu ni Irmina Laurent. Ninakukumbusha basi kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe mmoja wa wanafamilia yetu wa Encouragement Team. Sio hivyo tu basi, pia unaweza ukawa una share video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaona kabisa ujumbe ambao tunautoa katika channel hii unaweza kwenda kuwasaidia na kuwajenga. Leo basi tunaenda kuadresi kitu kinachoitwa wasiwasi. Kabla sijafika mbali, kwani wasiwasi ni kitu gani? Wasiwasi ni nini? Wengi tunasikia yule mtu ana wasiwasi, yule mtu ana hofu. Na mara nyingi sana kwenye Biblia, sana sana wakati Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa anaishi duniani, alitusisitiza tusio watu wa kuogopa, tusio watu wa wasiwasi. Inawezekana na wewe una matatizo ya wasiwasi, ila haujui kama unasumbuliwa na wasiwasi na hofu na mashaka. Wasiwasi ni ile hali ya kuwa na hofu, hali ya kuwa na mashaka, ule mfadhaiko ambao mtu anaupata sana sana pale ambapo anakuwa hana uhakika au hajui nini hatima ya jambo fulani. Anakuwa anaweweseka, anakuwa anaogopa, itakuwaje neno hili? Pale mtu anapopiga mahesabu yake, anaona kabisa mbona sina uhakika, anapata mfadhaiko, anakuwa na wasiwasi, anakuwa ni mtu wa kuogopa, anakuwa ni mtu wa kushtuka kila mara. Bwana wetu Yesu Kristo alitusisitiza sana tusio watu wa wasiwasi, tusio watu wa kuogopa, tusio watu wa kuweweseka, kwa sababu alijua katika silaha pendwa kabisa ya adui yetu shetani anaoitumia, mojawapo kubwa kabisa ni wasiwasi. Anakufanya uwe mtu wa wasiwasi, na anajua siri kwamba imani na wasiwasi haviendi sambamba. Hivyo leo tunaenda kujifunza, tunaenda kuangalia kitu gani kinasababisha wasiwasi. Kwani wasiwasi unatokana na nini? Kwa nini unakuwa mtu wa wasiwasi? Chanzo chake ni nini? Leo ukiweza kulisikiza hili neno vizuri, utakuwa huru kabisa na hautokuwa mtu mwenye maisha ya wasiwasi. Personally, nimeishi maisha ya wasiwasi kwa muda mrefu, miaka mingi. Naogopa. Sometimes shetani anakuletea wazo, anakwambia unafurahia watoto wako, what if watoto wako wakifa? What if watoto wako wameenda shule wakagongwa na gari wakafa? Biashara yako inaenda vizuri, unaanza kuwa na wasiwasi, itakuwaje baada ya miaka 10? Unapiga mahesabu marefu. Kuna muda badala ufurahie ndoa yako, unaanza kuwaza, itakuwaje mume wangu akifa? Itakuwaje mke wangu akifa? Sometimes upo single, unaanza kuwaza, jamani, mimi nisipopata mchumba, nisipopata itakuwaje, itakuwaje? Ile hali ya wasiwasi na mashaka inasababishwa na kitu gani? Naomba leo ujiambie, leo ndo siku yako ya kuwa huru. Leo ndo siku yako ambapo kifungo cha wasiwasi kinaenda kuvunjika kwenye maisha yako na unaenda kuwa mtu wa amani, mtu wa furaha na mtu wa utulivu. Haleluya! Wasiwasi hautoki kwa Mungu. Wasiwasi unatoka kwa shetani. Kama nilivyokuambia hapo awali, ni silaha mojawapo ambayo shetani anapenda sana kuitumia, akijua kabisa wasiwasi na imani haufanyi kazi. Ni lazima ujue kitu hichi kitakusaidia. Shetani hawezi kufanya kazi katika maisha yako mpaka pale utapomfungulia mlango. Wasiwasi unaletwa na shetani, ila wewe ndiye unafungua mlango wa wasiwasi katika maisha yako. Na sababu ya kwanza, bila kukupotezea muda, mtoto wa Mungu, ni kuwa mtu ambaye unapenda kwenda mbele yako, kuwa mtu ambaye unapiga mahesabu makali, unakaa unawaza Itakuwaje nikimaliza chuo? Bado hujaanza chuo, unaanza nikimaliza chuo hivi nitapata kazi kweli? Tayari unaanza kupata mfadhaiko. Unasema siku hizi kuna watu hawana ajira, siku hizi kuna watu hawana kazi, hivi mimi nikimaliza chuo nitapata kazi kweli? Umefungua mlango wa wasiwasi katika maisha yako. Neno la Mungu linasemaje? Yeye ndiye atatangulia mbele yako. Kumbe hautakiwi kujitangulia mbele yako. The moment umetangulia mbele yako, umefungua mlango wa wasiwasi katika maisha yako. Unaanza kuwa mtu wa kuogopa. Mtu mwingine anawaza miaka 40 ijayo, he, Mungu wangu, hivi itakuwaje? Kuna mtu niliwahi kukutana naye anawaza kabisa, hivi mimi wazazi wangu wakifa, ndugu zangu watanitapeli mali? Mawazo kama hayo ni shetani anakuletea ili umfungulie mlango wa kuogopa. Unaanza kuogopa, mama yako akiumwa unatetemeka, unaona kama ni mwisho wake, anakuja kufa. Taarifa tofauti tofauti ambazo umezikusanya kwenye akili yako kwamba ukifikisha miaka kadhaa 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 kuna ugonjwa watu wanakuwa wanaumwa, aidha kuna miaka ikifika mwanamke labda anaweza akaugua ugonjwa fulani, mwanaume anaweza akaugua ugonjwa fulani. Unaenda mbele yako sana, unaanza kuwaza mwaka ule ukifika na mimi labda nitaanza kuumwa. Unafungua mlango wa wasiwasi katika maisha yako. Mtoto wako bado ni mchanga, unaanza kuwaza akifika sekondari, hivi mimi nitapata ada kweli? Unakuwa mtu wa kuogopa, unakuwa hufurahii maisha ya wakati huo. Kwa nini? Umeenda mbele yako mwenyewe. Mwanzo sura ya 20 tunaona Abraham na mke wake Sara wanaenda katika nchi fulani. Walivyofika katika nchi, Abraham akapiga mahesabu makali. Mke wangu alivyokuwa mzuri hivi hivi, huyu mfalme wa hii nchi sasa nichukulia mimi mke wangu, acha tu nidanganye sio mke wangu, ni dada yangu. Na kweli yule mfalme alimchukua yule mke wake. Baadaye Mungu akamtokea kwenye ndoto akamuonya, huyu mke ni wa nabii, usimchukue. Angalia maneno ambayo yule mfalme Abimelech alimwambia Abraham. Abraham, umetufanyia nini? Tumekukosea nini mpaka utusababishie wewe hii shida? Yaani kumbe wewe uamuzi ambao utauchukua kwa kupiga mahesabu yako makali sana ya mbele, kuna shida unaweza ukaisababisha. Wasiwasi unakufanya utatue matatizo ambayo hayakuwepo, una solve changamoto ambazo zikuwepo. Hiyo ni kwa sababu haujui kwamba umejitangulia mbele yako. Mungu ndiye anatangulia mbele yako. Biblia inasema anakusawazishia mahali palipo paruza. Inamaanisha wewe ukipita unaweza kuona haikuwa hata ngumu sana. Sio kama haikuwa ngumu. Mungu alienda mbele yako akasawazisha, akafanya pawe smooth, pawe soft. Lakini ukiwa umetanguliza mawazo yako mbele, unaanza kusolve changamoto ambazo kwanza ziko nje ya uwezo wako kusolve, na ukiendelea kusolve kuna matatizo mapya unaweza ukaibua. Kama Abraham alishindwa kujua Mungu anaweza akasolve changamoto kama hiyo, akaamua kuisolve mwenyewe. Matokeo yake alitaka kuisababishia nchi nzima na nyumba ya mfalme shida. Lazima uwe na ile consciousness ndani yako kwamba Mungu ndiye atangulia mbele yangu. Ni vizuri kuplan for the future, lakini sio sawa kuplan future kwa sababu ya wasiwasi. Kuna mtu sasa hivi atajinyima, ataishi maisha magumu, atateseka kwa sababu anaogopa akifikisha baada ya miaka kadhaa atakuwa amefilisika. Ngoja mimi nijiwekee hazina. Acha kujipa majukumu ambayo yako nje ya uwezo wako. Fanya vilivyo ndani ya uwezo wako, ambavyo haviko ndani ya uwezo wako mwachie Mungu. Kimojawapo ya vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wako ni kwenda mbele yako. Mwanadamu hajaumbiwa kwenda mbele yake. Wewe unaweza ukaishi today only. Hauwezi ukaishi jana yako na hauwezi ukaishi kesho yako. Unaishi leo yako. Kesho yako mwachie Mungu aishughulikie, na jana yako imeshapita. There is nothing you can do to change anything. Hallelujah. Pointi ya pili ya kwa nini umekuwa mtu wa wasiwasi au kwa nini umefungua mlango wa wasiwasi kwenye maisha yako ni kwa sababu ya kuto kumjua Mungu. Sio tu kuto kumjua Mungu na kuto kujua uwezo wake na nguvu zake. Kuna watu wanaweza kuwa wanamjua Mungu ila hawajui how powerful God is. Wameminimize Mungu kwenye level ya udaktari. Wengine wameminimize Mungu kwenye level ya mkuu wa mkoa, au wameminimize Mungu wamemfananisha na rais. Mungu sio mkuu wa mkoa, Mungu sio daktari. Shida ni kwamba umeexaggerate changamoto ambazo unazipitia. Umeuona mlima wako ni mkubwa kuliko Mungu wako. Umeona ile tatizo unalopitia, it is impossible, hakuna ambaye atakusaidia. Yaani umemshusha Mungu, umemfananisha Mungu na mtumishi wa Mungu.
Kwamba mtumishi wa Mungu kwa sababu ameshindwa hata kunivusha hapa, kwa hiyo Mungu naye umemshusha kwenye level hizo. Jamani, Mungu anatisha, hafananishwi, hachunguziki, yani ni wa maajabu, na ndio maana anaitwa mtenda maajabu, yani ana maajabu ya kutosha. Mungu hawezi ukamcontain kwenye kichwa chako. He is so big. God is mighty. Ni lazima ujue Mungu ana uwezo wa kufanya kitu chochote bila kutegemea msaada wa mtu yoyote. Mungu hahitaji personal assistant. Mungu hahitaji mtu wa kumsaidia. Hapa duniani watu wanaweza kawa wako very mighty and powerful, lakini hawawezi kufanya kazi peke yao. Hamna mtu anaweza akafanya kazi peke yake hapa duniani. Lazima awe na watu, awe na system, awe ni rais, awe ni nani, yaani hata kama awe ni bosi kiasi gani, anahitaji watu wa kumsaidia. Ila Mungu hana personal assistant. Mungu akiamua kitu kukifanya anakifanya. Lazima ujitahidi kumwomba Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Lazima ujitahidi kumwomba Mungu akueleze, yani hata kwa udogo akujulishe wewe ni nani. Changamoto unazoziona ni kubwa, yeye hata hazioni. Yani hivyo ni vitu vya kawaida sana kwake. Mungu amekuwepo tangu mwanzo wa dunia kuumbwa, ameshuhudia vita nyingi sana, ameshuhudia watu kukwama, ameshuhudia watu kuanguka, watu kuinuka, anajua kila kitu, na ndio maana anaitwa mzee wa siku. Only wise God ana solution ya changamoto zote ambazo sisi watoto wake tunazipitia. Tumeamua kuangalia matatizo yetu kibinadamu, na ndio maana tumefungua mlango wa wasiwasi na mashaka katika mioyo yetu. Tunakuwa watu wa kuogopa kwa sababu hatujui uwezo wa Mungu wetu, hatumjui Mungu wetu. Neno la Mungu linasema wale wanaomjua Mungu ni majasiri, yaani ni majasiri na wanatenda makuu. Kwa nini? Ule uwezo tu wa kumjua Mungu, unajua kabisa hii changamoto ni ndogo sana. Hivi mimi changamoto ninayoipitia inaweza ikafananishwa na mtu anaangaliana na bahari. Watu wamepitia changamoto, wanaangaliana na bahari live live, nyuma maadui zao wanakuja na wanatakiwa wapite. Mungu anaambia nyie piteni, mimi sioni bahari. It means Mungu haoni limitations ambazo tunaziona sisi. God is so powerful. God is so mighty. Don't joke. God can do absolutely chochote kile. Ukishakuwa na hiyo consciousness kwenye moyo wako kwamba Mungu anaweza kufanya chochote. Mungu anawanyanyua tu kutoka katika mavumbi, anawaketisha na wakuu. Mungu anayetoa mtu kutoka katika kuchunga kondoo kwenye mazizi, anamketisha, anakuwa mfalme wa nchi kubwa kama Israel. Neno gani gumu la kumshinda Mungu? Malaika alimuuliza Mariam, he, unasemaje wewe? Neno gani gumu la kumshinda Mungu? Yaani kule mbinguni unamuona ukuu wake, ni huku tu duniani sisi watoto wake hatumfahamu. Malaika ilibidi amwambie Mariam, you have to know who you are talking about. You are talking about God. Kama unaongelea huyu Mungu, basi ujue hakuna neno lolote gumu la kumshinda Mungu. Haijalishi, I don't care unapitia situation gani. Ukiweza kujiaminisha Mungu anaweza, atauonyesha ukuu wake katika maisha yako. Wewe sio wa kwanza kuumwa ugonjwa, wewe sio wa kwanza kupitia sehemu kama hiyo. Mungu ameshawaponya watu wengi, Mungu ameshawasaidia watu wengi, anaweza akakusaidia na wewe. Jizoeshe kujiombea, muombe Mungu akuonyeshe uwezo wake. Jiombee maombi ya Waefeso sura ya 1 mstari wa 17 mpaka 19. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, akupe wewe roho yake ya hekima na ufunuo katika kumjua. Katika kumjua. Mwambie Mungu, naomba unijulishe. Itakusaidia sana, itakupa amani sana. Kuna vitu ukivijua na macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utapoteza hali ya kuwa na wasiwasi. Hutoogopa kwa kuwa utakuwa unajua Mungu wangu hawezi kushindwa, hawezi kuniacha, anaweza kunivusha hapa. Hallelujah, children of God. Sababu namba 3 ya kwa nini wewe ni mtu wa wasiwasi na mashaka ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie na ukijue sana, kwa sababu katika uongo mmojawapo ambao shetani anautumia sana kukuteka nyara na kukufanya uwe mtumwa wake wa wasiwasi na mashaka ni kitu hichi: kutokujua wewe ni nani na kutokujua kwamba hauko peke yako. Wewe ni mtoto wa Mungu. Can you imagine? Wewe ni mtoto wa boss wa mabosi wa mabosi wa mabosi. Na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, hauko peke yako. Kuna watu upo nao.
ambao hawaonekani. Kwani tunaposaligi kanisani tunakiri imani yetu kwamba Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Tatizo letu sisi, ili tujue kwamba hatuko peke yetu, tunataka tumuone mtu physically yuko pamoja na sisi. Nilivyokuwa mdogo, kulikuwa hamna namna ambayo unaweza ukanifanya mimi nilale peke yangu. Nilikuwa naogopa. Sio tu mdogo, mpaka nimekuwa mkubwa, miaka teenagers huko wapi, na bado naogopa. Ila kuna kitu siku nilikuja kukifahamu, siko peke yangu. Walio pamoja na mimi wapo wengi sana. Naweza nisiwaone, waweza kuwa ni wale viumbe ambao hawaonekani, ila wapo. Hata kama nisipokaa na mtu nyumbani na amani, kwa sababu najua siko peke yangu. Ile tu kujua kwamba siko peke yangu. Na sio hivyo tu, mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu anavyoniangalia, kwa sababu mimi ni mtoto wake, hawezi kuruhusu anything bad to happen to me. Ukishakuwa na ufahamu, utaushinda wasiwasi. Watu wengi tunaogopa kwa sababu tumejiminimize, tunajua na sisi ni wanyonge, hatuna lolote. My friend, wewe ni mtoto wa Mungu, jiambie, let it sink in your heart, you are a child of God. Kuna wimbo naupenda sana, kuna mtu ameimba, I am no longer a slave of fear, I am a child of God. Yaani yeye si tena mtumwa wa wasiwasi, yeye ni mtoto wa Mungu. Ukisha kuwa na awareness mentality kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, wasiwasi hauna nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu hicho cheo cha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kinaambatana na vitu tofauti tofauti. Kimojawapo ni ulinzi, kingine ni kuwa unaambatana na malaika ambao wanakulinda. Hivi vitu sio hadithi, hivi vitu ni kweli. Kwenye Wafalme wa Pili tunamwona Elisha akitafutwa na mfalme na jeshi lake wamteketeze, kwa kuwa Elisha alikuwa analisaidia jeshi la Israeli kushinda vita kwa kutoa siri za jeshi lingine. Sasa mtumishi wa Elisha anaamka asubuhi, anafungua mlango, anaona amezingirwa na majeshi na majeshi ya mfalme, wao wako wawili tu. Aliogopa sana, alitetemeka, lakini Elisha alikuwa hajapaniki, amerelax. Akamwambia, wewe ndio hujui, walio upande wetu ni wengi kuliko ambao wako upande wao. Yule mtu akaa kama bado haamini. Sikiliza maombi ambayo Elisha alimwombea. Elisha alimwombea kwa Mungu amfungue macho yake apate kujua watu ambao wamemzunguka. Na macho yake yalivyofumbuka akaona jeshi kubwa sana lenye farasi zenye moto. Can you imagine that? Ila kikawaida wako wawili, ila kwa macho ya nyama wanaonekana wapo wawili. Mtoto wa Mungu, usiogope, walio upande wako ni wengi sana. Hapa duniani Mungu ana watu kama hao unaoona kwa macho wamekataa kukusaidia. Wako watu ambao wapo willing, Mungu akiwatuma wanakuja wanakusaidia. Mungu ana watu hapa duniani. Anza kwa kuamini wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu hiyo ndio hali halisi. Anza kuamini hauko peke yako. Ninakuombea leo macho ya moyo wako yatiwe nuru. Kama Mungu alivyofungua macho ya mtumishi wa Elisha, Mungu akayafungue macho yako na macho yangu, tukapate kujua, tukapate kuona kwamba hapa duniani hatuko peke yetu. Hapa duniani hatuko peke yetu. Wako watu wasioonekana, wako viumbe wasioonekana, wanapigana vita zetu, na vita ambazo wanatushindia ni nyingi hata kuliko zile ambazo tunaziona. Vingine vinapigana juu kwa juu, hatuvioni. Vinavyokuja ni vichache sana. Visikuumize, visikufanye kuwa mtu wa wasiwasi. Usiogope. Ungekuwa unaamini ni mtoto wa Mungu, wasiwasi unatibika, ni unaondoka kwenye maisha yako. Leo hii katika jina la Yesu Kristo, ukafunguliwe macho na fahamu zako za kiroho, ujue kabisa hauko peke yako, na ujue kabisa wewe ni mtoto wa Mungu. Naamini mpaka hapa sasa kuna amani umeanza kuipata baada ya kujua haya yote ambayo tumeyazungumza katika kipindi cha leo. Na pointi ya nne ambayo napenda kukushirikisha wewe mtoto wa Mungu ni ukweli mwingine ambao shetani anafanya juu chini usijue, lakini leo utaujua ukweli ili uwe huru, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alituambia tutaufahamu ukweli na utatuweka huru. Umekuwa mtu wa wasiwasi na mashaka kwa sababu haujui upendo wa Mungu. Hakika siku kuja kufunuliwa ukajua Mungu ni Mungu wa upendo, ni mwingi wa rehema, sio mwepesi wa hasira. Mungu husamehe, anakupenda kama ulivyo, tena bila masharti yoyote.
Wasiwasi na mashaka vitakuwa mbali na wewe. Ukisha ufahamu upendo wa Mungu, utakuwa una ujasiri wa kwenda patakatifu ili kupata neema ya kukusaidia. Hivyo ndivyo neno lake Mungu linavyosema, na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuweze kupokea rehema na kupata neema ya kutusaidia. Ila kama huna ujasiri, umekosa ujasiri mbele za Mungu, huwezi kwenda mbele ya Mungu kupata neema ya kupewa msaada. Na shetani ndipo anapotuweza watoto wengi sana wa Mungu. Anatuonyesha kwamba Mungu ana hasira, Mungu amekukasirikia, Mungu hataki hata kukusikia. Sikiliza, huo ni uongo wa shetani. Mungu anakupenda, alikupenda ingali una dhambi, alikupenda jinsi ulivyo. Twende kwenye neno la Mungu katika Isaya 49 mstari wa 15 mpaka 16 inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Think about that. Mama anayenyonyesha mtoto ana mwezi, mtoto ana wiki 3, huyo mama hawezi kumsahau mtoto wake hata siku moja. Lakini Mungu anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Mungu anakuambia hiyo probability ipo. Kwani hatujawahi kusikia mama wanawatupa watoto wao? Wamama wangapi wamezaa watoto wanawatupa? Kwani hatujawahi kusikia wanawake ambao hawajali watoto wao wanawapiga, wakiwaona wanakasirika? Hizo scenario zipo hata kama ni chache. Mungu anasema yeye hawezi kukusahau, hawezi kukusahau. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake, kuta zako ziko mbele yake daima. Siku zote Mungu anakuwaza, anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anaichukia dhambi, ila hamchukii mdhambi. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja alisema, mimi sija kuwaita wenye haki. Yesu hakuja kuwaita wenye haki, hakuja kukaa na watu wenye afya, amekuja kuwatafuta watu wadhaifu, watu wenye dhambi. Mungu anawapenda. Mungu anaichukia dhambi. Yaani usije ukasahau hicho kitu. Dhambi unazozifanya Mungu hazipendi, ila wewe kama wewe, Mungu anakupenda. Hata siku moja usiache kwenda mbele ya Mungu kwa sababu eti umefanya dhambi. Nenda mbele za Mungu kwa ujasiri, ukijua kabisa Mungu ana upendo. Mungu hawezi kukutupa, Mungu hawezi kukuacha, atakusaidia. Sogea katika kiti cha neema kwa ujasiri. Shetani atafanya kila njia muone Mungu ni Mungu wa hasira, anakusubiri ufanye dhambi ya kubamize. Mungu hayupo hivyo. Yesu alitoa mifano mingi sana ya jinsi Mungu alivyo. Alisema mwana mpotevu alivyoenda kutapanya mali za baba yake, akasema ngoja jamani, na ngoja nirudi tu kwa babangu tena kuomba msamaha. Mwana mpotevu alijua babake ni ana moyo wa huruma, ana moyo wa upendo, atamsamehe. Na alivyoenda kwa babake, alikuta babake naye ameshatoka nyumbani, anaenda kumtafuta. Mungu yeye mwenyewe anafanya effort za kukutafuta. Sio tu wewe ndio unayefanya effort za kumtafuta Mungu, ila shetani hataki kuujua ukweli, ili uwe mtumwa wa wasiwasi na mashaka. Kama kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia kuacha maisha ya wasiwasi na mashaka ni kujua upendo wa Mungu. Mungu akakufunulia upendo wake katika maisha yako. Mungu akakuonyesha anakupenda kiasi gani. Neno la Mungu lasema perfect love cast out fear. Yaani upendo na kuogopa ogopa haviendani. Mwisho kaa na mtu ambaye anakupenda, the level of peace and relaxing, unavyojisikia vizuri. Sasa huyo ni mwanadamu, sio zaidi Mungu ambaye ni babako. Nenda mbele ya baba yako, achana na mambo ya kuogopa. Kuogopa kukusaidia kitu chochote. Basi nenda kwenye kiti chake cha neema ukapokee neema ya kukusaidia. Mungu anajua unahitaji msaada. Wasiwasi wako unakuchelewesha wala haukusaidii. Mwana wa Mungu, ni matumaini yangu kweli kabisa kwa kipindi hichi cha leo umepona. Umejua kabisa wasiwasi hautoki kwa Mungu. Wasiwasi ni silaha mojawapo ambao shetani anakupiga nayo ili imani yako isifanye kazi. Ukiona tu kabisa una wasiwasi, ujue kabisa hapo imani yako inawindwa. Ukakae ukazitafakari pointi hizi ambazo nimekuambia siku ya leo, utakuwa mtu ambaye umeushinda wasiwasi. Guess what? Ukiushinda wasiwasi umevuka sehemu kubwa sana. Watu wengi siku hizi wanaogopa hata kulala, wanaogopa. Watu wengi wamefungwa katika kifungo cha wasiwasi. Wasiwasi ni kitu ambacho shetani anatumia kukua, yaani wewe ndio mnyonge wake. Anajua kabisa akikutupia wasiwasi amna unapokwenda. Amua leo kukataa kuwa mtu wa wasiwasi, kukataa kuwa mtumwa wa shetani kwa kuacha kuwa mtu wa wasiwasi. Na ukiwa mtu wa wasiwasi unaonyesha kabisa humwamini Mungu. Ndio maana Yesu alisema tusifadhaike mioyoni mwetu, ila tumwamini Mungu. Naelewa vitu vinaweza vikawa viko very tight and rough, ila usifadhaike moyoni kwako.
Mwamini Mungu. Mungu anaweza kutusaidia. Mungu anaweza kutushindia. Haijalishi what we are going through, hata kama imekuwa tough, bado Mungu anaweza kutusaidia. Na hatua ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa tuichukue ni kuacha kuogopa. Hatutokufa, hatutoangamia, hatutopotea, kwa kuwa Mungu wetu ana uwezo wa kutusaidia. Asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha leo. Nawashukuru watu wote ambao mmekuwa mna like na subscribe katika YouTube channel yetu. Mungu awabariki sana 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 sana. Usisahau kushare na watu. Ujumbe wa leo ni very very important na necessary kwa watu kuusikia na kufahamu. Shinda hali ya wasiwasi. Una uwezo wa kuushinda wasiwasi. Ukifata hivi vitu na vingine ambavyo Roho Mtakatifu atakufunulia, utakuwa huru na maisha ya wasiwasi. Until next time guys, shalom shalom shalom.